Ninamshukuru Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya siku hii ya leo, Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2022, Ijumaa ya mwisho wa mwaka, Ijumaa ambayo haijawahi kutokea wala haitatokea. Ikishapita imepita. Twende tuangalie kumaliza vizuri. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7, tukiwa tunarudisha shukurani, na nikasema watu tuwe na maombi ya shukurani mbele zake Mungu kwa ajili ya mwisho wa mwaka huu, pamoja na kwamba tumekuwa na ratiba. Sijui wangapi wamefanya hivyo. Wangapi wamefanya hivyo? Kazi kwako. Maana masuala ya kiroho ni ya mtu na Mungu. Mimi ninanao, napokuambia kweli yote ya Mungu basi ninanao. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Heri mwisho wa neno. Tuombe. Baba, asante kwa ujumbe huu. Tunakushukuru tunapojifunza kumaliza. Barikiwe Baba. Ni Ijumaa ya mwisho wa mwaka ambayo inatupasa kabisa kukurudishia shukurani na utukufu mbele zako kwa sababu ya yale uliyoyatenda kwetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kumaliza vizuri. Wapendwa, kuanza jambo, mtu anaweza kaanza jambo vyovyote atakavyolianza. Anaweza kaanza kazi atakavyoianza. Lakini mtu huwa halipwi kwa sababu ya kuanza. Mtu huwa hapokei thawabu kwa sababu ya kuanza. Mtu huwa hapongezwi kwa sababu ya kuanza. Ndio maana Biblia inazungumza heri mwisho wa neno. Watu wengi wanaweza wakaanza wakashindwa kumaliza. Yesu Kristo wakati amekuja, alikuja akaanza, akazaliwa kama tulivyosherehekea hivi majuzi kuzaliwa kwake Kristo Yesu. Tulikuwa tunakumbuka. Haina maana kwamba tarehe 25 iliyopita ndio Yesu alikuwa anazaliwa. Hapana, Yesu alishazaliwa. Yesu alishazaliwa. Akaja akaanza kazi ya ukombozi. Akaanza kazi na mipango na mikakati ya kumkomboa mwanadamu. Akaishi mazingira ya kibinadamu. Akauvaa mwili wa kibinadamu. Akaingia kwenye umbile la kibinadamu. Mwili wake ukatengenezwa kwa muda ambao Mungu amejiwekea wa kumtengeneza mwanadamu ndani ya tumbo la mwanamke miezi 9. Yesu akakaa, akaumbiwa viungo ndani ya tumbo la mwanamke. Hatimaye akazaliwa. Amezaliwa, amekuwa, akaanza kazi iliyomleta. Akaanza kazi ya kuhubiri, kufundisha.
Kuponya wagonjwa, kuwasaidia wenye shida, kuwafungua waliofungwa, wenye mateso na matatizo mbalimbali. Akaianza kazi. Hebu fikiria, kama Kristo asingeimaliza kazi, tungeupata wapi wokovu? Lakini akaianza, pamoja na kuianza katika mazingira magumu, pamoja na kuianza katika mazingira ya kutokukubaliwa na wanadamu, akaianza katika mazingira ya kutokupokelewa na wanadamu, lakini alivumilia, akaanza, akafanya kazi yake, hatimaye wakamsulubisha. Aliposulubiwa akamaliza kazi, akakaa kaburini, siku ya tatu akafufuka, akamaliza kazi ya ukombozi. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, kwa hayo Mungu akamkirimia, akamwadhimisha, akampa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri. Jamani, nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo amepokea kuinuliwa, amepokea kutukuzwa, amepokea hadhi baada ya kumaliza vizuri. Ndio maana leo mataifa yote wanakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Kristo, Yesu ni Mwokozi. Mataifa yote, Yesu ana watu pande zote za dunia, pande nne zote za dunia Yesu ana watu. Nakwambia kila kona Yesu ana watu, kila taifa Yesu ana watu, kila kabila Yesu ana watu, kila lugha Yesu ana watu, kila jamaa Yesu ana watu. Wanakiri na sisi tunakiri na kusema ni Bwana. Kwa nini? Kwa sababu alimaliza vizuri. Na kama Yesu alimaliza vizuri, na sisi tunapaswa katika safari yetu ya maisha ya hapa duniani tumalize vizuri. Tuliuanza mwaka Januari tarehe 1, 2022, tumesafiri nao, na sasa leo ni siku ya Ijumaa ya mwisho wa mwaka, na kesho ni Jumamosi ya mwisho wa mwaka wa 2022. Unaumalizaje mwaka? Unaumalizaje? Au mwisho wa mwaka huu kwako ukoje? Baada ya safari ya mwaka mzima, baada ya safari ambayo mwaka 2022 hatukujua una nini ndani yake. Yawezekana wengine tumepitishwa kwenye changamoto za kutosha, lakini haijalishi umepitia wapi, la msingi ni kumaliza vizuri. La msingi Kristo akapokea kuwa Bwana wa mabwana baada ya kumaliza vizuri, baada ya kushinda, baada ya kuvuka mito na mabonde, ya kuvuka majaribu, ya kuvuka vikwazo, ya kuvuka viunzi. Na sisi Mungu ametutunza, ametuvusha kwenye viunzi, ametuvusha kwenye majaribu, ametuvusha kwenye makorongo, ametuvusha kwenye mauti, ametuvusha mahali pabaya, ametuvusha Kristo. La msingi tumalize na Kristo, tumalize vizuri.
Mwambie mwenzako maliza mwaka vizuri. Ulikwazwa, samehe. Mwambie kama ulikwazwa, samehe. Kuna wengine hawataki kuongea, ina maana wanataka wavuke na yale makwazo, yaani watoke nayo kutoka 2022 avuke nayo, aanze nayo 2023. Yaliyo mabaya achana nayo. Halo, maana Bwana ametushindia, Kristo ametushindia, Kristo amekuwa Ebeneza, Kristo amekuwa Mwokozi, Kristo amekuwa Bwana, Kristo amekuwa Mungu kwetu, Kristo ametuvusha. Niliwashuhudia kifupi kwamba bila mbingu kusimama mimi nisingekuwepo, lakini kwa sababu ya mbingu zimenitunza. Ana adui alikuwa amekusudia mabaya, alikuwa amekusudia kuniondoa, lakini mbingu zikakataa, sijamaliza kazi. Kwa ndio maana nina ujasiri nikimpa Yesu sifa, nikimshukuru Kristo na kumpa utukufu kwa sababu ya uweza wake mkuu. Ndio maana niko hai. Biblia ikasema, Paulo akasema, sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Kwa hiyo hata mimi sio mimi ninayeishi, hata wewe sio wewe unayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani, anatupa uhai, anatupa uzima. Kwa ndio maana nikasema yapasa kurudisha shukrani mbele za Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu hata kwa hiari yako mwenyewe. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, jina lako libarikiwe, maana umenitunza, umenivusha, umenilinda, umenitunza. Pokea utukufu, pokea sifa, pokea heshima, kwa sababu mwisho umekuwa mwema. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kwa sababu mwisho ndio kuna kupokea taji, mwisho ndio kuna kuvikwa nguvu na uzima, yaani mwisho. Ndio maana utaona wangapi wao wanaangalia michezo. Juzi juzi hapa walikuwa wanacheza huko kwenye hizo nchi unazozijua. Kuna wengine walikuwa hawalali wakiangalia, hawaji kwenye ibada wakiangalia. Kuna wengine walisahau kabisa kwa sababu ya mchezo. Lakini watu niliona wale ambao walikuwa wanafikia mwisho, yani wamefungwa, hawawezi kuendelea tena. Maana mtu anapoanza mashindano, lengo anategemea kumaliza vizuri, anategemea huko mwisho amalize vizuri, kwa sababu akimaliza vizuri kuna furaha, kuna amani, kuna kushangilia, kuna kumtukuza Mungu, kuna kupewa zawadi baada ya kumaliza vizuri. Sasa nilikuwa nikiona wale ambao anashindwa kumaliza vizuri, wengine ndio maana waliishia huku chini chini huku, wengine wakaishia katikati kwenye robo hapo, wengine wakaenda mpaka nusu hapo, wengine wakaenda mpaka final kabisa. Lakini nilikuwa naona anayeshindwa analia machozi, na hiyo ni thawabu ya duniani. Amekoswa zile dola, amekoswa yale mamilioni, amekoswa ile sifa, amekosa kule kuinuliwa, amekosa kule kutangazwa kwamba nchi fulani, taifa fulani limekuwa bingwa wa dunia. Amekoswa, analia. Walikuwa wanalia kwa sababu ameshindwa, lakini walioshinda walikuwa wanabebwa. Halo, walioshinda walikuwa wanabebwa, si ndio jamani? Wanavikwa medali, si ndio jamani? Wanavikwa taji za ushindi, si ndio? Wanapewa pesa, sijui wengine wanajengewa majumba, na ile sifa tu kwamba jamani, watu fulani wametwaa kombe la dunia. Sasa wapendwa, kumaliza vizuri, kaza mwendo, kaza buti, hata safari ya kiroho.
Elewi kwa sababu ni mchanga. Pili, alitoka kwa Mungu, ametoka kwa Mungu, roho yake imetoka kwa Mungu. Kumbuka kila mwanadamu ametoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu alipomuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai. Kwa hiyo mwanadamu anaianza safari, anatoka kwa Mungu, anaingia ndani ya mwanadamu. Ni kama Mungu alijimega, akajimenya, akasema tuumbe mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, waende wakatawale. Akapulizia pumzi ya uhai. Mwanadamu akaanza safari ya maisha ya kuishi tumboni mwa mama yake, baadaye anazaliwa, baadaye anaanza safari ya maisha ya hapa duniani. Sasa sikiliza, mwanadamu alitoka kwa Mungu, atamaliza na kupeleka ripoti kwa Mungu aliishije hapa duniani. Kwa sababu ile roho iliyotoka kwa Mungu sharti itatoka, au Yesu kama akija atatubadilisha, ile roho lazima irudi kwa Mungu, iende itoe taarifa, ulimalizaje? Pamoja na kwamba wanadamu wamekuwa wajanja. Unaelewa, mwanadamu amekuwa mjanja sana. Alitoka kwa Mungu, hajui dhambi yeyote, hajui matendo maovu yeyote. Ndio maana hata katoto kachanga kanapokazaliwa hakajui pombe, jamani, hakajui ugoro, jamani, hakajui viroba, hakajui ushoga, hakajui uasherati, hakajui uzinzi, hakajui zinaa. Katoto kachanga, katoto kadogo. Lakini baada ya wanadamu kujua kutambua mema na mabaya, wanakuwa wajanja, hawataki tena kumfuata Mungu ambaye amewaleta waishi duniani. Kumbuka mwanadamu, hujajileta duniani, tumeletwa na Mungu. Tumeletwa na Mungu. Hata kama ungesema mimi nilikuwa tumboni mwa mama yangu, kwani nani aliyekuunga ndani ya tumbo la mama yako? Au nani aliyeweka mbegu ya kwako mpaka ukazaliwa? Si ni Mungu ndiye aliyeiweka kwenye kiuno cha baba yako? Unajua Mungu alipoumba wanadamu wote utitiri amewaweka kwenye viuno vya mwanaume. Anamwambia Abraham au Ibrahim kwamba mtoto kutoka katika viuno vyake. Unaona? Ndio wanadamu Mungu akawaweka humo, akawaweka humo. Haya, wanazaliwa, mbegu zinatoka, wanazaliwa, wanazaliwa, wanazaliwa. Lakini wanapofika duniani watu wanakuwa majanja, hawataki tena kwamba ajue kwamba pumzi aliyo nayo, uzima alio nao umetoka kwa Mungu. Ndio maana inapaswa tuishi maisha ya uchaji, ya kumcha Mungu na kumrudishia Mungu shukrani siku zote, ili mwisho wetu uwe mzuri. Baada ya hapa, jamani, kuna maisha baada ya dunia hii. Ndio maana Biblia inasema heri mwisho, kumaliza vizuri. Unamalizaje safari yako ya maisha ya hapa duniani? Wengine wanamaliza walishaachana na Mungu. Wengine wanamaliza hawana mahusiano tena na Mungu. Wengine wanamaliza tayari Mungu alishakuwa adui yao. Kumbuka Mungu ni wa upendo, anachokitaka kumleta duniani, kwa sababu alisema tuumbe mtu wakatawale, ilikuwa ni kulitimiza kusudi la Mungu, tutawale pamoja na Kristo. Kumaliza vizuri. Yawezekana katika mwaka huu, maana tunapoanza mwaka huwa hatujui kuna nini. Hata mimi wakati naanza mwaka huu sikujua mwaka huu utakuwa na mambo gani kwangu, lakini kumbe kulikuwa na majaribu mazito.
Na majaribu ambayo nimepitishwa, magonjwa ya ajabu ajabu nikapitishwa, sikujua kama nitaendelea kupumua, lakini ashukuriwe Kristo kunipitisha humo. Ilikuwa ni mlango wa kunifungulia na njia zingine za utumishi kwa ajili ya jina lake. Kumaliza vizuri ni kusihi katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana mwaka huu umekuwa wa kukukatisha tamaa, umekuwa ni mwaka ambao unalegalega kwenye mambo ya kiroho, kwenye mambo ya kimungu unalegalega, lakini nikusihi katika jina la Yesu Kristo, naomba madhaifu yote ya 2022 kubali yapite ya 2022, ili tunapoupokea mwaka, tunapoanza mwaka, tuanze vizuri. Nilikuwa mwanamichezo. Ndio maana hata wanamichezo anajitahidi anapoanza aanze vizuri. Kuanza ni kwa muhimu, kuanza vizuri. Maana ukianza kiuzembe, kuna wengine walikuwa na tabia. Mimi nilikuwa nashiriki hata mbio ndefu. Mbio ndefu. Na kwa sababu Mungu alikuwa ameniumba tu kembamba karefu refu, kwa hiyo nilikuwa nakimbia sana. Mbio fupi, mbio ndefu. Mbio hizi za kupokezana na nini hizi za kupokezana vijiti hizi, sijui mnazihitaji hizi. Unakimbia unampa mwenzako na hivyo hivyo mnapokezana. Nakumbuka kama nilikuwa nawekwa wa mwisho mwisho, yaani wa kwenda kumalizia. Kwa hiyo unabaki unamsubiri mwenzako huko, unafika makitaimu unasubiri akukabidhi kale ka kijiti, maana lazima ufike nako unakokwenda. Unaona? Kwa ilikuwa ni muhimu sana ukianza vizuri, na nikashukuru Mungu alikuwa amenijalia speed nitakayoanza nayo ndio nitakayomaliza nayo. Sasa kama mtu anaanza kiulegevu ulegevu, ndio maana utaona watu hata kwenye michezo kipindi cha kwanza watu wanajitahidi, maana inawezekana akifanikiwa akafunga akapata ushindi kwenye kipindi cha kwanza, ni rahisi kuzuia huyu asifungwe tena, maana ana mtaji. Ana mtaji. Kwa hiyo atakaa anajihami tu, anajihami kwa sababu ana nini? Ana mtaji. Kwa hiyo kuanza vizuri ni jambo la muhimu. Kuanza vizuri, kumaliza vizuri. Halo? Sio kuanza kwa kutegea. Kumbuka Biblia inasema kwamba uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Uwe mwenye kukesha. Jamani, mbinguni tunakwenda kwa hiari, kwa kupenda. Kuna watu wanakuwa wanazembea zembea, anazembea kwenye mambo ya kiroho, hamwabudu Mungu, hamchi Mungu, anafikiri kwamba Yesu siku akirudi atakwenda tu holela, kwamba tutaenda tu, tutaenda tu. Hapana. Hata mtu anapotaka kuoa huwa anachagua. Hata mtu anapoolewa anachagua, pamoja na kuchumbiwa na wengi, lakini lazima atamchagua mmoja. Hata msiposema, sina ulichagua, sina ulichaguliwa na wewe ukachagua, na ukajibu chaguo la mtu, ninakupenda na mimi pia, na mimi naye nimo. Mtu anachagua. Hata Biblia inasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Wanadamu wamekuja duniani wengine wakageuka, badala wamtumikie Mungu ili wamalize vizuri, wakachagua kuitumikia dunia, wakachagua kumtumikia shetani, shetani ambaye hana urafiki na mwanadamu. Maliza vizuri, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia Yanayotaka kufa. Lakini leo mtu anaweza kuwa akaona kiroho anakufa, kuna vitu vinapotea, kuna vitu vinaishi, yeye amekomaa tu, anafikiria anakwenda mbinguni kwa sababu ya faida ya mwingine. Nasema hivi, ukikazana ukaenda mbinguni ni kwa faida yako mwenyewe, na ukizembea ukazembea mambo ya kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu na kumuishia Mungu, ujue ni kwa hasara yako mwenyewe. Ni kwa hasara yako mwenyewe. Leo watu wanaweza kuwakazania, jamani ongeza bidii, jamani ongeza bidii, ongeza juhudi ya kumpenda Mungu, ongeza, ongeza. Wengine wanaona tu kama tunapiga kelele tumepoteza muda au labda tumekosa kazi ya kufanya. Wapendwa, nasema hivi, hatujakosa kazi ya kufanya, lakini nawaambia ulimwengu ukweli kwamba lazima watu wajitahidi, walitoka kwa Mungu watamaliza na kurudi kwa Mungu. Sasa kama mtu aliishi vibaya na Mungu, atakaribishwa na Mungu yupi? Atamalizia ataishia wapi? Maana wanadamu alitoka kwa Mungu, sharti amalizie kwa nani? Kwa Mungu. Roho yake ikitoka kwa Mungu, sharti irudi kwa Mungu, iende ikaripoti. Iende mbele za Mungu ikaripoti. Imetoka duniani, imetoka kwenye mwili, imetoka katika ulimwengu huu. Sasa kama mtu mwisho wake umekuwa mbaya, wengine wanakufa kwa sababu ya pombe. Mtu anakunywa pombe mpaka zinamchana maini, anafia huko. Mwingine anafia kwenye ugomvi, mwingine anafia kwenye ujambazi, mwingine anafia kwenye wizi, anapigwa mshale kule anakufa. Mwingine anafia kwenye uzinzi, ameshikwa ugoni. Unategemea hiyo roho inakwenda wapi? Tukumbuke tunapomaliza mwaka, itukumbushe wanadamu ya kwamba tulitoka kwa Mungu, tutamaliza na kurudi kwa Mungu. Sasa je, utamalizaje safari yako ya maisha ya hapa duniani, safari yako ya maisha ya wokovu, safari yako ya maisha utamalizaje? Ndio maana maandiko yakatuambia heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Heri mwisho, heri mwisho. Maana kule mwisho ndio watu huwa wanang'aa, mwisho ndio watu huwa wanachanua, mwisho ndio watu wanalipwa, mwisho ndio unakuta mtu amepewa taji kubwa, mwisho. Tuchukue tu mfano hata wa harusi. Kijana na binti wamevumilia, wanakuja kufunga ndoa, mwisho wamefunga ndoa, si ndio huwa tunawavika mataji? Huwa tunawavika taji. Zile taji za nini? Za kuwapongeza. Wanapewa na zawadi. Yaani amemaliza ujana wake vizuri, mwisho wa ubinti wake amejitunza. Jamani, nilizungumza hata somo lililopita nikawaasa mabinti, jitunzeni, acheni kutoa mimba, acheni uharibifu. Usiharibu system ya maisha yako au mpango wa Mungu juu ya maisha yako kwa sababu ya kuikimbilia dunia. Biblia inasema dunia inapita pamoja na tamaa zake. Nani atakayedumu ni yule ayatendaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Tunamaliza mwaka. Nasikitika kwamba wengine wamejipanga kumalizia mwaka kwenye dhambi. Wengine wamejipanga aumalize mwaka kwa kunywa sana, aandike historia kwamba alikunywa kreti nzima ya pombe mwisho wa mwaka. Anaumaliza mwaka vibaya. Wengine wamejipanga afanye dhambi sana au afanye tukio la kushangaza ulimwengu ili na yeye ajulikane. Hapana. Tunatakiwa kumaliza vizuri. Tunatakiwa kumaliza vizuri. Nakwambia tunatakiwa kumaliza vizuri. Kwa sababu tukimaliza vizuri mbingu zinatufurahia.
Mtu anayemaliza vizuri anapongezwa. Mtu anayemaliza vizuri anapewa zawadi. Ndio maana utaona huu mpango Yesu akauweka duniani iwe ni mfano kwetu kwamba na sisi tutakaporejea kwa Baba tumemaliza vizuri, mbingu zitashangilia na sisi tutafurahi. Mtu anapoanza safari ya masomo anapambana na pepa, anapambana na darasa, anasoma anasoma, lakini mwisho anahitimu. Unaonaje mtu unapohitimu, hata wewe ambaye umesoma, siku ya kuhitimu unajisikiaje? Siku ya kuhitimu unavaa na kofia ambayo babu yako hawezi kukupa au shangazi yako hawezi kukupa. Wanakuwekea na kakofia, wanakuwekea na joho fulani na tukamba tunaning'inia. Umemaliza sasa, umehitimu, geuza kamba, rudisha huku kuonyesha kwamba wewe ni mhitimu. Yaani unajiona, yaani unajisikia amani. Watu watakupongeza na zawadi utapewa kwa sababu umemaliza vizuri. Lakini mtu kama hajamaliza vizuri hapewi pongezi. Ndio maana chochote ni kuwase unachoanza kukifanya, iwe ni masomo, hakikisha unamaliza vizuri. Iwe ni biashara, hakikisha unamaliza vizuri. Iwe ni kazi, hakikisha unamaliza vizuri, kwa sababu ukiishia njiani hakuna pongezi. Haleluya. Haleluya. Nampenda Yesu. Jamani, nampenda Yesu. Yesu ni mzuri sana. Kwa mwanadamu, shikamana na Kristo ili umalize vizuri. Hebu tusome maandiko kitabu cha mwisho hapo, baadaye tusimame tumshukuru Mungu ikiwa tunaagana na Ijumaa ya mwisho wa mwaka 2022. Niliwaambia watu tuwe na maombi ya shukurani. Wengine wameona umuhimu, wengine wakaona hakuna shida, na mimi nasema sawa, lakini kumbuka ulitoka kwa Mungu. Isaya 35 mstari tusome kuanzia ule wa 8. Lakini lengo langu ni mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi: na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali atapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi. Nasikia sasa, mwanadamu ana safari ya kurudi kule tulipotoka. Watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Kwa tuko kwenye safari, kwenye njia kuu ya maisha ya hapa duniani, na njia hiyo ni Yesu Kristo. Mwanadamu amewekewa njia ya kurudi nyumbani kwake ambayo ni Yesu, ya kurudi kwa Baba, maana ndio kwetu. Biblia inasema kwamba hawa waliokombolewa na Bwana watarudi. Lengo siku moja turudi, Yesu arudi kutunyakua, tufike Sayuni tukiimba. Watu wanaposhinda, wanaporejea kutoka kwenye uwanja wa mashindano, kutoka kwenye maeneo ya mashindano, wakiwa wameshinda, wanarudi huku wakiimba. Nafikiri wako mnaona hata mipira ya kijiji hii, unakuta walikuwa wameenda, siku moja nikaona watu sio walikuwa wameenda Tarime, sio walikuwa wameenda wapi, wakarudi kwenye roli wanaimba, yaani wanashangilia vifua wazi. Nikasema hii nayo ni kali. Yaani nikasema he, nini? Nikauliza kulikoni? Eti wameshinda. Wamejaa kwenye roli, wanashangilia, wanaimba na vifua wazi, wanarusha, wanarejea, wanautangazia umma kwamba wameshinda. Na sisi mwisho wa safari yetu tumalize kwa ushindi, turejee kwa Baba tukiimba, turejee kwa Baba tukishangilia. Yesu anaporudi kutunyakua, Biblia inasema tunafika Sayuni huku tunaimba, Biblia inasema nao watapata, tutapata kicheko na furaha ambayo hakuna mtu wa kutuondolea. Duniani hapa kuna kuhuzunishwa, kuna kuuziwa, yawezekana umekatishwa tamaa, umeumizwa, yawezekana mambo mengi yameujeruhi moyo wako, lakini mimi nataka kuambia kwamba ikiwa Ijumaa ya mwisho, ikiwa siku hii ya mwisho, kesho Mungu akitujalia kwa neema tunaomaliza mwaka, hebu yale yaliyokuhuzunisha achana nayo. Anza kumsihi Mungu na kumwambia Bwana, yapite, naomba furaha, naomba amani, naomba nguvu ya kuanza mwaka mpya. Itakuwa juu ya vichwa vyao, tutapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua hazitakuwepo tena. Hata kama wengine tumepitia kwenye magonjwa, ndio mwisho. Huzuni zitakimbia zenyewe. Kwa nini zikimbie? Kwa sababu Bwana ni mkuu wa uzima. Kumaliza vizuri, jitahidi tumalize vizuri. Halo, tumalize vizuri, tumalize vizuri, tumalize vizuri safari yetu ya maisha ya hapa duniani, tuhakikishe tunamaliza vizuri. Katika kitabu cha Malaki sura ile ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia. Ndio maana mji tunaoendea hauhitaji jua wala mwezi, maana Yesu ni jua la haki, litatuzukia lenye kuponya katika mbawa zake. Ndio maana hakuna kuugua, hakuna huzuni, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Aya, tutacheza cheza. Ulishawahi kuwaona ndama wa mazizini? Wanapofunguliwa wakitoka wanacheza, tumikia tuko juu, wanashangilia, wanacheza, wanarukaruka. Tutacheza, tutashangilia, tutafurahia endapo tutamaliza vizuri. Lakini watakaomaliza vibaya, huzuni, kilio vinawangojea. Chunga safari yako ya maisha hapa duniani, uhakikishe umemaliza vizuri. Ulianza na Mungu, maliza na Mungu. Hakikisha unaishi na Mungu. Tuhakikishe tunaishi na Mungu mpaka mwisho wa safari. Yesu anakuja kutunyakua, tunarudi kwa Baba yetu, kwenye jua la haki ambalo litatuangazia lenye kutuponya. Haleluya, haleluya! Jamani, Mungu ni mzuri. Jamani, Yesu ni mzuri. Yeye ni jua la haki, anatuangazia na kutuponya. Hakikisha usimalizie mwaka kwenye maovu, usimalizie mwaka kwenye mabaya. Ndio kama vile kwambia, wengine wamejiandaa waende kwenye disco, wakate viuno, walisakate vizuri sawa sawa. Wengine wanamaliza mwaka na kupata magonjwa ya zinaa. Lakini naomba tumalize mwaka na kumshukuru Mungu, tumalize mwaka na kumtukuza Mungu, tumalize mwaka na kumshangilia Bwana, tumalize mwaka na kumpa Bwana sifa, tumalize mwaka tukiwa salama ndani yake Yesu Kristo aliye hai. Amen. Najua wengine wameandaa mikesha ya ajabu, wengine wameandaa anasa za ajabu za kufanya machukizo mbele za Mungu. Kama ni kusherehekea, sherehekea nyumbani kwako. Kama unakaribisha watu au umekaribishwa, nenda msherehekee vizuri kwa amani. Usimalize mwaka wa kwenda na kuanza mwaka wa kwenda kusherehekea na kuanza mwaka kwa mambo mabaya. Hapana. Kesho jua la haki litatuangazia juu ya mbawa zake lenye kutuponya. Tunautegemea uzima wa Kristo usiokuwa na mwisho, uzima wa milele. Maana Yesu hana mwanzo, hana mwisho, ana uzima, ana uponyaji. Yeye ndiye anayetuponya. Kwa tunaamini na mwaka unaokuja tutaumaliza salama kwa ushindi, na kama Yesu anarudi, basi tuwe tayari kumlaki mawinguni, tuumalize salama, maana tunaye jua la haki lenye kutuponya. Amen. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hakikisha unamaliza vizuri. Makorokoro yote achana nayo. Samehe waliokukosea na wewe usamehewe. Sawa mpendwa?
Anza mwaka vizuri, tuanze vizuri. Samehe mume wako, samehe mke wako, samehe watoto wako, samehe majirani, samehe ndugu zako, samehe mtu yeyote aliyekukosea. Achana nayo, yaache yapite, tuanze upya. Hebu basi naomba tusimame, naomba tupate muda tumshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda. Mungu ametulinda, maana bila Mungu kutulinda, muulize mwenzako, bila Mungu kukulinda ungekuwepo? Hebu muulize, bila Mungu kukulinda ungekuwepo? Wengine Mungu ametupa sura nzuri ambayo ukitembea tu inaita. Katoa maumbile mazuri, ukitembea tu unaita, watu wanaitika bila kuitwa. Anaanza kukusindikiza tu kwa macho kana kwamba ulikuwa mgeni wake. Lakini bado Kristo ametutetea, Kristo ametushindia. Anastahili sifa, anastahili utukufu, anastahili heshima, Mwokozi wa ulimwengu. Hebu nikuombe tupaze sauti zetu mbele za Bwana, turudishe shukurani na kumwambia Mungu yaliyopita na achana nayo, na wasamehe wote na mimi nisamehe. Mahali popote tulipokuwa dhaifu, basi acha mambo ambayo Mungu ametutendea, tamka kwa kinywa chako, maana najua ni mengi tangu tarehe 1 mpaka leo, huwezi mwanadamu kuyahesabu, lakini walau tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru mtenda miujiza, tunakushukuru mtenda mambo ya ajabu, tunakushukuru Mungu kwa yote uliyoyatenda. Bwana umetuponya, Bwana umetutunza, Bwana umetulisha, Bwana umetuvika, Bwana umetupa uhai, Bwana umetuvusha kwenye mabonde, umetuvusha kwenye makorongo, umetuvusha kwenye mito, umetuvusha kwenye mambo mengi, umetuvusha kwenye nguvu za giza, umetuvusha. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mungu ametuvusha kwenye nguvu za kichawi, ametuvusha kwenye mapepo, ametuokoa na ajali. Sio kwamba sisi ni wema sana, sio kwamba ni wazuri kuliko wanadamu wote, lakini kwa sababu ya pendo lake Kristo. E Bwana, pokea sifa. E Bwana, pokea utukufu. Umemvusha baba yule, umemvusha mama yule, umenivusha Yesu, umewavusha watu wote. Kristo, umetenda mambo ya ajabu, umetutunza Bwana. Tunakupa sifa, tunakupa heshima, tunakupa utukufu. Ni wako Yesu, pokea. Asante Bwana wa majeshi, kutuponya magonjwa, kutuondolea mauti, kutuokoa Bwana kutoka kwenye nguvu za giza, kutuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza. Umetutendea mambo makubwa, libarikiwe jina lako Yehova. Asante Bwana hata kwa kutuponya, asante kwa kuponya wagonjwa hata walioko mahospitalini. Yesu nakushukuru, Yesu nakupa sifa. Yesu asante kwa safari ya maisha ya mwanadamu ya hapa duniani. Mwanadamu alitoka kwako atarudi kwako. Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu utamjalia kila mmoja kumaliza vizuri. Asante kwa familia zetu, asante kulinda uzao, asante kulinda watoto, asante kulinda taifa letu, asante Bwana wa mabwana, asante kulinda mipaka ya nchi yetu, asante kulinda ulimwengu, asante kulinda mataifa yote, asante kulinda wanadamu wote, asante Mwokozi wa ulimwengu Yehova, asante kwa yale uliyoyatenda, asante kwa nguvu zako, asante kwa kupeleka malaika ambao Bwana wamepigana vita kwa ajili yetu, e Mfalme. Nakushukuru Jehova, nakubariki Mwokozi Yesu, nakushukuru kwa sababu utamvusha hata yule aliyeko kitandani mahututi, utabatilisha mauti, utaiondoa Kristo wa rehema kwa uweza na kwa nguvu zako za ajabu. Asante kwa sababu Bwana utaepusha ajali, yule aliyepangiwa ajali utaiondoa kwa kuwa uweza ni wako, nguvu ni zako, mamlaka na heshima ni yako Jehova. Utamsafirisha salama, atafika salama kwa kuwa mkono wako wa uweza Bwana umenyooshwa, ambao Jehova haushindwi na jambo lolote. Katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa kanisa lako, asante kwa viongozi wote wa kiroho na kimwili, asante kwa watakatifu wako wote, asante.
Asante kulilinda kanisa lako Bwana. Asante Jehova kwa sababu ya kuwatunza watu wako Ebeneza. Asante kwa kutuvusha katika majaribu. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mchungaji mwema, umelichunga kanisa lako mpaka leo, habari zako tunazisema. Bwana ubarikiwe, Bwana uinuliwe, Bwana Yesu wa rehema. Asante kwa sababu wewe ni jua la haki lenye kutuponya. Umetuponya Baba, umetutendea mema, umetutendea makuu, umetunyeshea mvua, umetupa chakula, umetupa baraka, umetupa uhai, umetupa uzima. Tukwambie nini Yesu? Ndani ya mwaka mzima Baba umetutunza, umeponya vyombo vya usafiri Baba, waliopanda ndege, waliopanda magari, waliotembea kwa miguu. Yesu, mkono wako na neema yako Kristo imeweza kuonekana. Asante kwa pendo lako juu ya wanadamu. Asante kwa sababu Bwana ya kumpa kila mmoja kufikiri kwamba atamalizaje safari yake ya maisha ya hapa duniani akikuijia kwako wewe e Bwana. Na kushukuru Jehova kwa kuwa kazi yako Yehova itasimama kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ubarikiwe na kuinuliwa. Asante kwa sababu utamsaidia kila mmoja Jehova Bwana asiye na kazi. Asante kwa sababu 2023 Baba utampa kazi kwa uwezo wako. Asante Bwana kwa sababu utaondoa hata waliokaa kwenye nafasi zisizo zao, utawaweka wahusika wenye nafasi hizo. Ubarikiwe mwaminifu, uinuliwe Mwokozi Yesu. Na kushukuru Baba kwa sababu tutamaliza mwaka salama na tutaanza mwaka vizuri kwa neema na kwa rehema na kwa ukuu wako wa pekee. Yesu, asante kwa watumishi wako wote, wanaume na wanawake. Yesu uliowajalia neema ya kulinena neno lako katika maeneo mbalimbali. Yesu Jehova, ubarikiwe Yehova Shama, ubarikiwe Jehova ile, ubarikiwe Ebeneza, ubarikiwe mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu uliyetukuka. Asante Baba kuwatunza wanaume kwa wanawake, kutunza ulimwengu wote, kuwasaidia wanadamu, kuwaokoa Yesu. Na kushukuru kwa roho ya wokovu, na kushukuru Yesu, na kushukuru Baba wa mbinguni, na kushukuru Mwokozi kwa baraka zote za kiroho na za kimwili, kwa kuwa mkono wako Baba umekuwa pamoja nasi, umetutendea mema, umetulinda salama, umetutunza salama. Kwa neema yako Yesu, hatuna budi kusema Bwana asante, kusema Bwana uinuliwe, kusema Bwana pokea sifa, Bwana pokea utukufu, Bwana pokea shukurani kwa yote ambayo Bwana umeyatenda. Maana umekuwa Ebeneza kwetu, umekuwa msaada kwetu, umekuwa ngome ya wokovu, umekuwa Bwana juu ya yote, umekuwa Mungu kwetu. Baba wa uzima, libarikiwe jina lako Yehova. Asante kwa ajili ya kila mmoja, kwa sababu Bwana ulinzi wako na mpango wako na makusudi yako Yehova yataendelea kutimia. Pokea shukurani kwa ajili ya kila mmoja. Asante kugeuza mioyo, asante kwa wote uliowaokoa ndani ya mwaka huu, asante kwa wote Baba uliowageuza mioyo kukuijia wewe Yesu. Asante kwa wote ambao watageuka mioyo Baba kumalizia mwaka na kuanza mwaka watakuwa katika ufalme wako. Ubarikiwe Yesu ndani ya wokovu wako Baba. Ninakushukuru Baba, ninakubariki. Asante, nasema asante Bwana. Ubarikiwe kwa mambo yote Yesu. Nakushukuru kwa mikutano yote, nakushukuru kwa mikutano yote ambayo imekuwa ya uponyaji. Nakushukuru kwa wote uliowaponya Yesu. Nakushukuru kwa semina zote ambazo uliruhusu neno lako lihubiriwe. Ubarikiwe kwa pendo lako la ajabu Baba. Ninakupa utukufu wote na shukurani ni zako wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen.